Karibu tena katika Women Matters. Naitwa Lillian Mwasha, niko na wanawake wa nguvu sana. Ninafurahi kwa maana unatupenda. Wewe cha kufanya, endelea kusubscribe kwa sababu subscription yako ndio inatuambia sisi kama tunafanya kazi nzuri au la. Mama Kaisi, kuna point moja umeongelea kuhusiana na maji kuongea, yani mwanamme analetewa maji, akishaletewa maji, yani kuna issue fulani hivi ya maji. Nikasema nitaongea na Auntie Razia aniambie kuhusiana na hiyo ya mwanaume kuwa unatumatuma, yani anataka maji analetewa, anataka chakula analetewa, akitoka kazini avuliwe soksi, akifanya hiki afanyiwe hiki. Hivi wewe unaionaje hii?
Mimi ningependa kusema kwamba nakubaliana na Deborah kabisa, lakini kimsingi ni kwamba huyu mwanamume lazima awe responsible. Kwa sababu lazima tu, kama anavyosema dada Halima, lazima tubadilishe narrative.
Yeah.
Kwa Kiswahili sijui inaitwaje, lazima mtazamo tubadilishe.
Yeah.
Kwa sababu mwanamke anapoenda kuolewa na mwanamume, sio kwamba wewe unakwenda kuwa ni mtumwa wake, unaenda kuendeleza jinsi alivyokuwa anafanywa na house girl na house boy. Kwa sababu kama ulikuwa unataka house boy, ungeenda kununua house boy na house girl, lakini umeenda kumchukua msaidizi.
Na house girl. Safi.
Okay.
Kwa hivyo wote tunachoka na inabidi tusaidiane. Changamoto kubwa tuliokuwa nao na wanaume ambao wana changamoto ni kwa sababu hao wanaume tangu mwanzoni walivyolelewa wamekuwa ni tegemezi. Kwa hivyo hata maamuzi hawezi kufanya, wanamtegemea mama kwa kila kitu. Yaani hata maamuzi ya kuweza kufanya hata katika familia unakuta ni changamoto. Either to invest, to invest, mwanamume hawezi. Yaani anachukua ile option ya rahisi zaidi kwamba afadhali niende nikawe sponsor, nimpate mwanamke ambaye atanifanyia vitu vyote. Kwa hivyo mimi ninachosema ni kwamba unamuoa mwenzako akawe msaidizi, mkasaidiane. Wewe ni mwanamme unategemewa, kwa sababu by the end of the day, come rain come sunshine, wewe ni kichwa. Yes. Wewe ndio unatoa strategic direction na vision ya nyumbani kwako.
Yeah.
Yes.
Mke anakuwa ni supportive, anakusupport
Namsikie.
Sikie.
kuweza kuhakikisha kwamba hicho unachofanya kinasimama.
Yes.
Lakini kama hakuna vision, hakuna mission, hakuna strategic direction, kwa hivyo yani hata mwishoni huo mradi hata mnaofanya hakuna kinachoeleweka.
Kabisa.
Yes.
Unajua kuna vision, mwisho wa siku unakuja kugundua du, kumbe tulikuwa tunaenda msituni.
Yeah, amenipeleka chaka.
Kwa hivyo sasa unakuta kwamba jinsi pia walivyolelewa. Kwa hivyo wamelelewa kama ni watoto kwamba huyu ni mtoto wa mama, ni kaka yenu, msaidieni kila kitu, mfanyieni.
Fanyieni.
Kwa hivyo unakuta kule unapofika kule unamkuta naye msichana naye kichwa, naye kafundishwa na mama yake kwamba you're supposed to be responsible. Kwa hivyo unakuta anakuuliza, hey, wewe ndio baba. Kwa hivyo mimi nakuangalia, tunafanyaje?
Tunafanyaje hapa?
Baba hujui unafanyaje? Kwa hivyo mimi ninachosema ni kwamba wanaume they should man up. Na pia wanaume wawe responsible.
I'm telling you.
Wanaume kazi yao walee kina
Own up,
And man up.
baba.
man up.
Kina baba wawalee watoto, wasiachie mama zao responsibility ya kuwalea.
Hashtag.
Sisi we can do the best we can do katika kuinstill morals, kuinstill the fear of God katika watoto, kujenga character, lakini by the end of the day we cannot teach them to be responsible men. Hawa ndio watu ambao tunawategemea. Kwa hivyo wanaume, kina baba, msiishi kwenye maklabu huko.
Yeah.
Baadaye mnakuja kuwalaumu kwamba kina mama, what kind of husbands did you bring up?
Wamekosea.
Kwa sababu if the father is not there, mimi I can do the best I can. This is the raw material niliyoleta, ambayo ni tegemezi, ni changamoto.
Yeah.
Lakini kama baba naye angesimama katika nafasi yake, ndio hivyo. Kwa sababu unakuta kwamba saizi intergeneration kuna changamoto, wanaume hawajui akaconsult wapi.
Ni kabisa.
Tofauti na sisi tunakaa either unapika, mmekaa mnatia story, you share ideas, unajua how to become a better person.
Yeah.
Lakini wanaume they've been brought up be macho, very strong, lakini hakuna generation, yani hakuna, there is a gap, yani where you are a vacuum.
Usilie.
Kwa hivyo you don't even know how to channel your feelings. Kwa hivyo mnaposema akalie kifuani kwa mke wake, analiaje, anaanzaje?
Hapo sasa.
Wakati amefundishwa kwamba usilie, wewe ni mwanamme, matatizo ya kwako mwenyewe kaa nayo, solve nayo.
Komaa. Na uchungu.
Ndio maana wanakufa mapema kwa sababu hawajui jinsi ya kuvent hiyo anger, hiyo frustration, hata joy.
Yeah.
Kwa hivyo yani na sisi pia tuwasaidie, lakini wanaume muwasaidie. Point yangu kubwa ni kwamba wanaume muwasaidie wake zenu, sio ma house girl. Ndio tunawapenda, tunawarespect, nafasi yenu ipo, lakini na nyinyi ukisogezwa na wewe jisogeze.
Jisogeze. Sawa, ukijisogezwa na wewe jisogeze.
Jisogeze, achana na mila na tamaduni.
Nina swali hapa.
Mila nyingi.
Yes.
Jibebe.
Jibebe.
Ukisogezwa jisogeze. Sasa kama mimi ni msaidizi nauliza swali, kama mimi ndio nimekuja kusaidia na namsaidia mtu, sawa, namsaidia huyu mwanaume.
Jisogeze.
Mwanaume anafanya kazi, analipwa mshahara. Huu mshahara, isn't it my right to know my husband's salary? Yani nijue Wewe mume nimekuja kukusaidia mawili matatu, lakini nikiwa kama mke sistahili kujua mshahara wa mume wangu ni shilingi ngapi jamani, kwamba tunapokea yani kwamba kwa sababu wanawake wengi tunaishi tu, lakini tunakuwa tunaishi kwa kukadiria, yani kwamba ndio tunaishi, tunajenga, nasikia tunajenga, mume wangu yeye anafanya kazi gani sijui, lakini ndio hivyo tunajenga. Project mnaojenga ni shilingi ngapi sijui, lakini mume wangu anajua. Si kama mnanielewa. Swali langu, na naomba nianze na Auntie Halima, isn't it right? Is it right kwanza kwa mwanamke kujua shilingi ngapi mume wangu anatengeneza kwa mwezi ili niweze kumsaidia kupanga? Kama tunafanya kujenga basi nijue mafundi ni shilingi ngapi. Sio tu nakaa nasikia tuna site, tuna site, Bagamoyo, tuna site. You don't know how much it is, you don't know how much he's making, you don't even know what he does at work.
Kwa kweli mimi naweza nikasema kwamba kwenye mahusiano yenye healthy relationship, mahusiano yenye afya yanayoimarika na yanaweza kuimarika, hakuna shida ya mke wako kujua wewe kipato chako na plani
Yes. Yeah. Shilingi ngapi?
Yes.
zenu.
Asante.
Na hata vice versa, kwamba hata kwa wewe mke hakuna hiyo shida, mume ajue unafanya kazi wapi, una consult wapi,
Mume ajue unatengeneza how much.
Yeah.
umesave kiasi hiki, hiki kitakuwa hivi. Lakini tunarudi kwenye malezi, na kila nikiangalia napata uchungu kwa sababu nataka nibebe mimi kama sisi ni unasema sauti ya Mungu, ama sisi tuna Mungu kama wanawake.
Yes.
Kwa hiyo sisi tuna power ya kumold, ya kujenga jamii ambayo haya yote leo tusingekuwa tunazungumza,
Ya kutengeneza.
Sawa kabisa.
sio?
Yes.
Kwa hiyo naona lakini tumeitumia labda ile power yetu vibaya, nje ndani, juu chini, kiasi kwamba matunda tunayaona sasa.
Haya.
Kwa hiyo kwa sasa hivi naweza nikasema kwa hali ya sasa na vile tumeshakuwa material, ni jamii ambayo inaangalia nani ana nini, asiye nacho sina habari naye.
Tumekuwa too materialistic.
Mimi nipambane nivunje mguu na mimi nionekane. So happiness ama maisha yangu yanakuwa yanasababishiwa na whether niko happy ama niko na maumivu na vitu vya nje. Tumekuwa jamii ambayo hatuna strength ama nguvu ya emotions zetu za ndani zinakuguide vipi. Sio? Kama una sauti ya ndani, sauti hiyo itakuongoza vizuri. Kama unaiachia uisikilize, itakulinda. Kama vitu vyako wewe ni vya kusubiri kilichotokea na wewe ndio ureact, utakuwa ni mtu reactive. Kwa ujumla naweza kusema tuko kwenye jamii ambayo ni reactive. Kwa hiyo basi tulivyolelewa na mume hawezi akakupa, anaona akikwambia dili zake zote, nyingine pia labda ni za wizi. Wewe leo, kesho, kesho kutwa utawaambia watu, ataaibika.
Utaenda kumwambia shoga yako.
Au utamcontrol, na hiyo ipo kwamba nataka hiki na fulani uliozungumza, funguo ya gari, miwani yenye gold plated, fulani anayo, mume wangu mbona mimi hunifanyii, mbona ma stress yale unaanza kwa sababu unajua source yake ya income, unajua vitu, I mean, ana uwezo gani, sawa? Kwa hiyo tumefika point, kwa sababu ni material society, naweza nikasema ni healthy relationship kweli tuelezane, lakini sasa hivi ni ndoa chache, mahusiano machache, kuna huo ukweli na watu wanashauriana.
Ambao wanashauriana.
Ndio maana kunakuwa na mtafaruku. Mume akifariki, mali zile hamna anayejua kumefanyikaje kama ipo mali.
Fariki. Hazijulikani ziko wapi.
Mke akifariki, labda vyote vilivyokuwa mle ndani na kadhalika ni vya mke, hakuna kitu, everybody, yani kuna msambaratiko kwa sababu tayari tumeshaachia hiyo.
Kuna vurugu.
Sijui kizazi hiki, na pia inatokana labda na kizazi chetu Sadaka, kwamba tunawakuza hivyo pia. Ficha, weka akiba pembeni, atakuja kukuacha.
Pembeni, Wacha,
Akikuacha una akiba yako, asikufanye mjinga. Ile socialization inaingia kutoka generation, maisha ya kuviziana.
Tunaishi maisha ya kuviziana.
Wangapi? Kuna familia ya wanawake na wanaume wengi tuna hiyo, ni intergenerational.
Yeah.
Kizazi chetu cha kwenu, hata walio wadogo zaidi, lazima aweke kitu chake chake chake,
Yeah.
Chake,
hana details on the paper. Hakuna. Kwa nini nimwambie? Nimwambie ili nini? Nikimwambia atajua nina nyingi, na kio nina nyingi atanilia hela
Atajua nina nyingi.
Atademand more accountability.
yangu na atakwenda kwa wanawake wengine, ataitafuna hela yangu, mimi nitakuwa mjinga. Mashoga atakwambia acha ubwege, nyamaza, hiyo siri yako. Kwa hiyo bwana, healthy relationship kweli tu share. Kuna leo na kesho, ni vyema.
Yeah. Kabisa mama.
Lakini uhalisia
Ni ngumu.
Ni ngumu.
Auntie Sadaka, ninarusha mpira kwako kuhusiana na ishu ya mimi si ndo msaidizi kama Auntie Razia alivyosema.
Yeah.
Nikiwa msaidizi, don't you think I have a right to be paid? Not kwa ubaya, lakini kwa mwisho wa mwezi mume wangu anafanya kazi sawa. Auntie Halima umesema sio lazima nijue hela yake ni shilingi ngapi, lakini mwisho wa mwezi, je, ni vibaya kwa mume kwa ananitengea kiasi fulani cha fedha kama 500,000 milioni, ananiambia wife, chukua hii, run the family?
Okay. Lili, narudi pa kusema kwamba kila siku huwa namwangalia mwanamume as a provider.
Yes.
Sawa.
Yeah.
Provider sio tu wa hizi material 500,000 milioni, lakini spiritual provider, emotional provider. Yeye ndio mimi nimekuja kama msaidizi. Sawa. Na mimi I will call in shots pale ambapo natakiwa kuitengeneza a house become a home.
Yes.
Sawa. Kulipwa why? Manake ni kwamba no,
Upkeep. Labda nimeitumia vibaya, but upkeep.
You are an expensive house girl. Kulipwa. Nafikiri tunaiweka tofauti.
Yeah.
Ni hivi, mimi kama ninafanya kazi na wewe mume wangu pia unafanya kazi, sawa? Mimi ni msaidizi na mimi ninachokiingiza ndani ya nyumba, sawa? Wewe kama provider wa nyumba utajua matumizi yote ya kwenye hii familia, sawa? Na wanaume, wewe ndio wa kwanza kuhakikisha nyumba yako imekula, ina mabati, ina umeme. That is for you mwanamme. Lakini tumekula pilau au biriani, that's for mama.
That's for a mama. Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo ukishaleta mchele na nyama, ile pesa ambayo utaitoa mama either atengeneze pilau au biriani, ni akili ya mwanamke pia how to use it. Umenielewa? Kama alivyosema dada Halima, sasa hivi tumekuwa so materialistic. Hela ile ile ambayo inakuja kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, utabana ukanunue Indian hair, ukanunue designers handbag.
ende vikoba
Yani matumizi yako na ukweli na uhalisia wa kilichoko pale sio sawa.
Ni kweli.
Sawa. Kwa hiyo mimi naiangalia kwa namna hii. Mume wangu ana nyingi, atanipa. Mume wangu ana kidogo, atanipa pia. Kwa sababu kama mimi natengeneza milioni, mume wangu anatengeneza 100,000. Sawa. Si ndio hapo ndo linakujaga tatizo.
Kabisa.
Mimi natengeneza 100,000, mume wangu anatengeneza milioni. Mimi natengeneza milioni, mume wangu anatengeneza 100,000.
milioni 100,000.
Ndio.
Yeye mwanamume has to feed me, has to provide me. Nitamuheshimu na kumthamini mno. Akinipa 70,000 au 50 akaniambia mama, hii kwenye 100,000 yangu, hii ni ya matumizi ya nyumbani.
Amina.
Nakwambia, and that is a real man.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tatizo linakuja pale ambapo mimi nikishakuwa napata milioni, mume wangu anapata laki, ya kwake sioni tena.
Na wala hutaki kuijua. Baya sana.
Basi aleti tena.
Haleti.
Si anajua tayari kuna mtu pale,
Kwa hiyo kutaka kuijua unataka, lakini
Anakwambia wewe unapata nyingi.
Yeah.
wewe una hela.
Ndani ya nyumba tunashindana nani analeta zaidi. Na tukishaanza kushindana nani analeta zaidi, kama mimi napata kidogo, na maana yangu ni kwamba wewe ndio zile za kwako tuzitumie. Kwa sababu kila mtu ya rabi nafsi yangu, na mimi nataka mwisho wa siku niwe na akiba yangu, sio tuwe na akiba ya familia.
Kabisa, kabisa.
Sawa. Kwa hiyo Lili, unaposema unataka mume wako akulipe, that is a very wrong presentation. Mume wangu, mimi kama mke wako nina matumizi.
Na lazima ayajue.
Hata kama hayajui matumizi yangu, round figure is this amount. Hii pesa itatosha kuhudumia familia na hii pesa itatosha kuhudumia matumizi yangu ya kike.
Yeah.
Mimi mwenyewe nitachakarika 1 2 3 4, the extra, then I will suffice myself.
Kwa hiyo kwa wale wanaume, watoto wenu wa kiume ambao hawajali na hawatoi pesa za upkeep kwa wake zao, ni wrong.
Lily, is very wrong.
Safi.
Kwa sababu dada Halima, utakubaliana na mimi, kwa wanawake Waislamu sisi tunatakiwa tukae nyumbani na mwanamume atafanya kila kitu.
Kila kitu.
Hata kama nafanya kazi Lili, Mimi ndio ninayetengeneza six figures hela.
Tena hela kubwa kukuliko, yes.
Hela yangu ni ya kwangu, nitafanya kile ninachokitaka mimi.
Ni ya kwako mwenyewe, unachotaka wewe,
Na hela yako wewe mwenyewe.
Hela yangu mimi. Nikiamua kumsaidia kujenga nyumba tutajenga, nikiamua kufanya nini nitafanya nini, lakini hela yangu sio lazima kutunza familia, kwa sababu lile jukumu ndio jukumu la kwanza,
hiari yako. La Mungu.
La mwanaume.
to provide. He's a provider. Bahati mbaya kwenye kizazi cha sasa vitu vimekwenda
Oh.
Kimbia.
tofauti, na ni hii mistari ya kwenye Biblia na kwenye nani hii misahafu imebadilika.
Yani baby atakwambia. Atu Qurani.
Watoto wa kiume wa Kiislamu, Mungu anisamehe, sisemi kwa nia mbaya, wao ndio wa kwanza kumwambia mke wake, kwanza we leo zamu yako kununua umeme. Aibu, aibu, aibu!
Aibu kabisa.
Hata kwenye dini unapata dhambi.
Sema kwa herufi kubwa kabisa,
Amina.
Unashindana vipi na mke wako leo zamu yake kununua umeme?
aibu.
Wewe baba, kazi yako ni nini? Unajua watu wengi ninapoongea hichi kitu, watu wananiambia naishi kizamani.
Yeah.
Naomba niseme I'm a very old fashioned woman. Na kuna vitu ambavyo kwangu mimi they will never badilika.
It worked. But it worked. That's why you guys are still married.
They will never badilika.
Yeah.
A man will all, kama ambavyo mwanamme akitongoza wanawake 10 tunasema a man will always be a man. Hata kwenye provision in a family, a man will always be a man. Nataka mume wangu uniamshe mimi na watoto twende tukasali.
Amina. Amina.
Wewe ni provider spiritually. Sawa.
Amen. Amen.
Nataka utukumbatie sisi tujue joto la baba. Wewe ni provider emotionally.
Amen.
Kama wewe unasubiri kila kitu mimi nifanye mwanamke, kwa sababu wewe you're high and mighty, wewe ndio kichwa cha nyumba, that is wrong.
Wrong.
Na kama hujui mke wako ninatumia kiasi gani cha pesa, matumizi yangu ni yapi, sawa, naomba nikwambie kuna siku utakuja kulia kilio cha mbwa, kwa sababu mpaka hela utakayokula ndani italetwa na mtu mwingine,
I tell you. Hey, tell them.
italetwa na mtu mwingine.
Kabisa.
That's deep. That's deep, yo.
Na kama wewe ndiye unayetoa yale mamilioni ndani ya nyumba, pesa ile ile ya kwako, kwa sababu you're absent, unazirusha tu pesa. Napenda kusema wanaume wamekuwa robots, eh? Sawa, ndani ya akili wameprogram vitu viende kwa namna yao. Kwa hiyo unapotoa lile jukumu kwamba bwana, mimi si nishakupa hela, si manake ni kwamba you're my expensive house girl, I'm paying, nimesha kulipa pesa ile ile, nitaenda kujenga nyumba nyingine bila taarifa yako.
I've already paid you.
Pesa ile ile naweza nikaamua kumbadilisha shamba boy akawa ndio wa kwangu, na pesa ile ile ya kwako nikamnunulia expensive designer shoe,
Ndio.
Very sad.
kwa sababu I will be kwenye mazingira yangu when you treat me right. Nitakuwa kwenye mazingira yangu utakaponionyesha unani appreciate nguvu ninayoifanya ndani ya familia. Na nitakuwa na raha, pesa unayonipa umeipa thamani ya mapenzi. Hunipi pesa kwa sababu si ndio hicho unachokitaka. Unanipa pesa kwa sababu unajua mke wangu ana mahitaji. Unajua ili familia yangu iende kwa raha kuna matumizi yanahitajika. Sawa. Mimi ninazo extra. Why should I use this extra nje? Kwa nini nisiiweke ndani ya nyumba itengeneze familia nzuri? Sawa. Au mimi sina extra, mke wangu ndio ana extra, lakini hichi kidogo nilichonacho nikithaminishe watoto wangu waishi kwa pesa ya kwangu. Kwenye milioni na mimi napata 100,000, nitanunua mfuko wa unga wa ugali. Mfuko wa unga tu wa ugali nitakuja nao nyumbani.
At least to show kwamba upo na unajali.
Mke wangu atathamini ule ugali na atatamani aule kila siku.
Yes.
Ni pesa aliyotoa mke wake.
Auntie Razia kuna kipindi alisema man, man up, right? Man up.
Man up, yes, and
Man up,
And nini kuna nyingine?
own up,
own up,
And own up. I think that's the most important thing.
yes.
Man, you need to earn up and own up. And how do you do that? By providing a meal to your family. Ninaenda, yes.
Lili, naomba nirudie tena.
Yes.
Nakataa kusema they must provide meal. They must provide with us everything.
Good stuff.
Maana ya provider, maana ya provider has to go deeper.
Hey! Good stuff. Safi.
Na ndio sababu sasa hivi ni rahisi mwanamme ukishajengewa nyumba alafu pesa zake ukashindwa kuzitie on a proper project.
Problem.
Nasema hivi, zitaenda mahali pengine. Ndio unakuta mwanamke analalamika, jamani, Aunty Sadaka, unajua tulikuwa tunaishi chumba kimoja mpaka tumejenga nyumba ya kwanza.
Nilimpa.
Baada ya hapo mume wangu amebadilika sana. Amebadilika kwa sababu he had extra and you didn't tie that money to a proper project.
Hey, my God, that's so deep.
Na akapata nguvu ya kuzipeleka mahali pengine.
Mi naomba niongezee tu just a little bit.
Yes, Auntie Razia.
Ulivyokuwa unasema your husband should pay you, nafikiri ulimaanisha kwamba sio ulipwe mshahara. It could be two ways.
Appreciation, like a token of something.
A token. Yeah, unaweza ukalipwa mshahara, whatever, sio mshahara, lakini ukapewa hela kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, ama mchango wako kama mama housewife
Yeah, upkeep. Yeah.
Exactly.
ukathaminiwa. I think that is what you meant,
Ndio hivyo.
That is it.
Yes.
That's it.
ambayo ndio kikawaida jamii yetu hai appreciate kwamba kwa sababu unaonekana kwamba asubuhi anapoamka asubuhi umemfanyia kila kitu, anaenda kazini,
Yes.
Hafanyi chochote.
hiyo ndio kazi ya maana.
Alafu wewe unaonekana nyumbani huna kazi.
Lakini hivyo nimeipenda hiyo Aunty Sadaka alivyosema kwamba wewe ni expensive house girl, unaonekana una spend, kwamba unaonekana kwamba wanasema unajaza choo, which is
House girl.
Oh my God, yeah.
not the reality. Kwa sababu kama ukijaribu kuquantify ule mchango wako kama mama wa pale nyumbani ni mkubwa hata kuliko ile kazi yake. Kwa mfano kama siku moja ungemwambia wewe kaa hapa nyumbani
Anakwenda.
Alafu mimi niende.
alafu mimi niende nyumbani. Kwa hivyo hiyo ni value ambayo we overlook.
Niende kazini.
Na kwamba hizi sweeping statement unaposema kwamba wewe ni nini wanaita, wewe ni sio house girl, yani wewe upo tu, yani wewe ni mama wa nyumbani.
Mama wa nyumbani. Mimi ni wewe ni housewife.
Hakuna kitu kama mama wa nyumbani. Hakuna kitu kama housewife. It is a full time job ambayo haina overtime,
Job.
Full time job.
haina mshahara, haina nini. Kwa hivyo mimi nafikiri tubadilishe hiyo mtazamo.
Likizo.
Statement, no housewives.
No housewife. Na pia mimi nimeipenda walivyosema wenzangu, kwa sababu unajua kwamba mnapoamua kwamba mmeamua kukaa pamoja ni kwamba if you can give, yani mimi ninachoona nilipoolewa mimi nilichoona kwamba kwangu gharama kubwa zaidi yani kuitoa ambayo nataka ithaminiwe zaidi ni utu wangu.
Exactly.
Kwamba yani utu wangu, kwamba ile thamani ya Razia nikaenda nikamkabidhi Noel, kwamba yani I believe in you, I trust you, I love you, you are the only man.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo yani I gave my life, I trusted him with my life. Kwa hivyo that means Noel anaweza kaniua mimi, the way he treats me.
True.
Kwa hivyo unapomkabidhi mtu ni kwamba umemaanisha kwamba hiyo ndio value kubwa zaidi kuliko material things.
Yes.
Very true.
So if you can give him,
Everything of yours, yeah.
if you can,
Your humanity.
you are crushing that.
No, I'm not. Lakini kidogo inanigusa kwamba I still feel kwamba bado tunaendelea kumcondemn mwanamume ambaye sasa hivi is already down and
Kuwabebea,
Down.
beaten. So kumana wakati gani?
Okay, sawa.
Kwa sasa hivi kwa generation yenu hata ya kwetu, umeolewa Kiislamu akuprovide hata kama yake ni ndogo, na unapaswa hata kama yako ni kubwa kuheshimu mbele kuheshimu pia sio ndani, sio nje, kwamba hata kama mnakwenda mahali mume ndio analipa, hata kama ni hela yako wewe mbele ya ndugu zako mume ndio anaonekana, unampa ile priority, inabidi umpe ile priority.
kuheshimu, yes. Yeah.
I'm asking myself, wanawake wangapi when tables turn, when tables turn, wewe you earn more, mume wako is jobless, umemkuta he's fine, akawa kidogo vitu vimekwenda
Turn.
Amepigika, yeah.
down. Wanawake wangapi kwa jinsi tulivyolelewa, you're going to cling on to that man, ukamkamata na ukampa psychologically nini, na ukaacha kuzungumza kwamba I'm also a corporate head, I'm the director wa kitu gani, I have money, I got money.
Please.
Kwa hiyo unaanza kum push back. Kweli hiyo tunawachukuaje yani watoto wa kiume?
Kizazi cha sasa hivi kinataka kuongea.
Nataka nitoe ushuhuda kuhusu hilo. Nita nani kastori kafupi tu. Ilikuwa 2 to 3 months ago.
Not about you though.
No, it's about me.
Oh my God.
Yes.
Okay, tell us.
2 to 3 months ago.
We're going live.
Yes, my husband alipata shida kidogo, alitapeliwa a lot of money. And yani he was totally out of control. Yani alipanic sana sana sana. And akawa amerudi ofisini. Akaniuliza tutaishije. I was like, what do you mean? Unaona eh? So nikamwambia, can you take my phone? Akachukua simu, nikampa password ya account yangu. He was so surprised
He was shocked, sio
See the amount.
to see the amount.
surprised.
He was so surprised. Na pale pale nikaona ana ile pressure, unaona, inaanza kushuka na yani akapata nguvu kidogo.
Yeah.
So mi naweza nikasema kwamba sio wote, ni baadhi ambao ni uelewa, inahitaji uelewa, unaona, na kujitambua kwamba sometimes sawa mwanaume ni provider katika family, lakini tuna play pia part pia ya kumsaidia kwa namna moja ama nyingine.
Aweze kuprovide.
Yeah, kwa namna moja ama nyingine tunapaswa kama wanawake to play part kwa namna moja ama nyingine kumsaidia.
That's very good, yeah.
Sometimes anaweza akawa yuko down, kumbe hana, awezi akasema kumbe hana hela, but akiona unaweza mimi kitu kimoja ambacho I know my husband, ninamjua when he's down, I know.
Sina hela.
Kwa hiyo yeah, wanasema women guts, yes, yeah.
Guts.
Unaona, kwa hiyo najua tu something is wrong na nitambana, sometimes nambana mpaka ataniambia. Naambia don't worry, unaona, hichi ni huwa napenda kusema hichi ni kipindi cha mpito, tutapita, tutavuka tu. Kwa hivyo sometimes wanawake pia sio tu kwa mwanaume kuprovide, sometimes we have to help them. Yeah.
Ndio nilikuwa nataka kusema,
But when we help them, may they appreciate, please. When we help them, alafu kwamba wajue kwamba hela sio kila kitu.
unajua sometimes
Yani because unakuta most of the time mwanaume akiwa hana hela, nyumbani kunakosa
Yes.
anakuwa
amani. Yani like life changes and everything else just becomes. Kwa hiyo wajue kwamba hela sio kila kitu, but at the same time we're there to help you, and when we help you, may you please appreciate.
yes. Appreciate it. Mimi ndio hapo nilikuwa nataka kuongezea kwamba kwa mfano kama you've given this person your life, umededicate yourself to, umejicommit kwake, that means hizi material things sio important anymore.
Sio muhimu.
Your value life yako ni more valuable. Kwa hivyo hii masuala ya hela na nini ni vitu vidogo sana.
Yes.
Kwa hivyo mimi ninachosema kama wenzangu walivyosema ni kwamba ndio the man, yani mimi hivi na kusoma kwangu niko old school, niko new school, yani me have been brought up to know kwamba my husband is the sole provide, yani he should provide for me regardless nina hela sina hela. Hata mimi nimelelewa katika mfumo ambao baba yangu alikuwa ni provider, na sisi baba yetu he even went a step further. Mimi nilikuwa najua mshahara wa baba yangu ulikuwa kiasi gani, alikuwa anatoa, tuna budget. Kwa hivyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba kwa mfumo kama hali halisi ilivyo, kama alivyosema Dahalima, ni vizuri kwamba you know what you have. Na kitu mimi ambacho kimenisaidia ni kuno strength na weaknesses. Sisi wenyewe mnajuana.
Za mtu, yeah.
Kwa sababu katika ndoa unajua nani ni mtunzaji mzuri wa hela, nani ni investor, nani ni mzuri katika kitu gani.
Hela na nani?
So if you know, na kutokana na hiyo hela jinsi ilivyo, mnakaa mnapangilia kwamba wewe kwa sababu wewe ndio mzuri, kwamba you take care of these bills, kwa sababu in normal cases wanaume wanalipa school fees, kama kuna house rent, kama kuna projects. Lakini unaweza ukakuta kwamba mwanamke mwingine upewe nafasi, muwe flexible. Sio kwamba tu kwa sababu ana project anajenga, you should see the project, it should be put in paper. Mimi nimeipenda alivyosema Aunty Sadaka hapa kwamba if this money extra is not tied to a project, it will go to something ambayo it will surprise you. Lakini if you know how much money is there na inafanya nini, inakusaidia. Kwa hivyo mimi nimejifunza learn to know kwamba mwenzako ni mzuri katika kitu gani, apewe.
Kitu gani?
Lakini pia mimi na ujanja wangu wote, but I still insist kwamba you should always keep something for the rainy day.
True.
Kwa sababu kama kweli wewe usingekuwa na hiyo akaunti yako hiyo leo, si angekufa yule mzee.
Saving. Leo hii ingekuwaje?
Kwa hivyo yes, hii usienda kununua madera ya kufanya. Wewe fanya kwa uaminifu, lakini always kama kuna kengine kamebakia kaweke somewhere.
Keep it.
Siku moja Atawasaidia.
Tumetoka kwenye mambo ya finance, tunaongelea mambo ya relationships na tunataka kujua mwanaume ana play part gani na mwanamke ana play part gani. Je, ni vizuri kwa mimi kujua mshahara wa mume wangu? Je, ni vizuri kwa mume wangu kufanya hivi na vile? Nafikiri tunaelewa vizuri. Nataka tuende katika swali lingine ambalo ni a bit sensitive, lakini tunapumzika kidogo, we'll be right back.